Iqra FM.
Okay, tumerejea tena msikilizaji wa Radio Iqra FM kuweza kuanza kuzungumza na wewe hapa kuhusiana na mada ambayo tunaijadili hapa. Mada yetu inasema kwamba matukio ya ajali barabarani yamekuwa ni mengi sana na chanzo kikitajwa ni spidi na baadhi ya madereva wanatumia vileo. Je, nini kifanyike ili kupunguza sababu hizo zinazotajwa, na je, nini kifanyike ili kusudi kupunguza ajali barabarani? Sasa ndo mada ambayo tunajadili hapa, lakini ndo maana hivi tumekupa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kushare nasi kupitia nambari 075854 13 33, 075854 13 33. Leo hapa ndani niko na COPLO Rehema Makala tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na mada hii. Rehema, kwanza tuanzie kwenye sheria inazungumziaje kwanza ishu ya matumizi ya barabara kwa madereva?
Okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo ya kwamba sisi tunafanya kazi kama wasimamizi na tunaisimamia sheria ya usalama barabarani sura namba 168 ya mwaka 1973. Sheria imesema kila kitu na sheria iko wazi, na hayo unayotaka wewe kuyajua kwa habari ya mwendo kasi, lakini pia ulevi, pia sheria imeyasema. Kwa hiyo sheria hii unaweza ukaangalia ni ya muda kidogo kuanzia mwaka 1973, lakini iligundua kwamba kuna mwendo kasi, lakini pia kuna madereva ambao wanatumia kilevi. Kwa hiyo imeweka kila kitu wazi na imesema kila kitu. Lakini katika hayo yote, ukizungumzia mambo ya mwendo kasi, ukazungumzia na ulevi, hapo mimi nasema kwa namna moja au nyingine unaizungumzia unaweza kusema matumizi sahihi ya barabara.
Mm.
Ni kwa namna moja au nyingine tutagusa matumizi sahihi ya barabara. Na matumizi sahihi ya barabara yameongelewa kwenye sheria.
Mm.
Ukiangalia pale kwenye sheria ya usalama barabarani kuanzia kifungu cha 64, basi kimesema kila kitu.
Mm.
Kifungu cha 64 mpaka pale 72 inasema control of traffic, matumizi sahihi ya barabara pale imezungumzwa.
Mm. Mm.
Lakini pia ukirudi juu utaona kuna matumizi sahihi ya chombo cha moto.
Mm.
Matumizi sahihi ya chombo cha moto unaikuta sheria imesema pale.
Chombo cha moto.
Kifungu cha 51 kimezungumzia habari ya mwendo kasi. Lakini pia kifungu cha 44 na 45 kimezungumzia habari ya ulevi. Kwa haya yote ni matumizi sahihi ya barabara. Nikisema matumizi sahihi ya barabara namaanisha kwamba dereva kama tulivyomtafsiri ya kwamba anaongoza kitu, anaongoza chombo, anaongoza watu, amewabeba, tukiamini kwamba yeye ni mtu ambaye atatufikisha sisi salama, lakini atakifikisha chombo salama.
Mm. Salama. Mm.
Maana yake ni nini? Sheria imempa uwezo, imempa mamlaka ya kuwa sasa yeye ndo muongozaji wetu.
Mm.
Sasa hii sheria imwachi wazi, inamwambia nini anatakiwa kufanya.
Mm. Mm.
Lakini kubwa kabisa tukizungumzia kifungu cha 64 cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 ya mwaka 1973, inasema matumizi ya alama, inasema matumizi ya michoro, inasema matumizi ya kila kitu ambacho dereva akikifanya ina maana yeye atakuwa salama barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hichi kifungu cha 64 kimeelekeza kila kitu. Ni kwamba dereva akijua hichi kifungu cha 64 ina maana atakuwa salama, lakini atafikisha chombo chake kikiwa salama, hata aliyowabeba atafikisha salama, au kama yuko mwenyewe atafika salama.
Mm. Mm. Fika salama. Mm.
Sasa nini kinafanyika kwa madereva hawa? Tunaendelea kuwakumbusha kwa habari ya sheria inavyosema, lakini pia kuwaelekeza maisha ni zawadi, ya kwamba yeye amepewa na Mwenyezi Mungu zawadi ya maisha, anatakiwa aitunze na awatunze wale waliowabeba.
Mm.
Lakini nini zaidi kinafanyika kwa wale madereva ambao hawasikii? Sasa ambao ulikuwa unazungumza hapa unasema nini kinafanyika?
Mm. Nini tu kifanyike?
Tunabidi tuchukue hatua juu yao, tunachukua hatua.
Mm.
Lakini pia ukiangalia jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tuko vizuri.
Mm. Mm.
Tumejipanga, tunaendelea kupambana nao, tunaendelea kuwadhibiti ili basi kupunguza hali yoyote ambayo inatokea barabarani.
Okay. Pengine sasa vyanzo hivi ambavyo vinakuwa vinatajwa zaidi, mfano kama chanzo hiki cha baadhi ya kutumia vileo, pengine hapa ni nini hasa ambacho kinapaswa kifanyike ili kusudi hawa watu wanaotumia vileo waache kutumia ili
Vileo. Okay. Kifungu cha 44 cha sheria ya usalama barabarani sura namba 168 cha mwaka 1973 akiliona kwamba kuna madereva ambao wataingia barabarani wakiwa wanatumia kileo.
mm, mm,
Kwa kiliweka wazi kwamba nini kinatakiwa kifanyike ambapo dereva atajulikana ametumia kileo.
mm,
Moja kwa moja sisi tunasimamia sheria. Hatuna namna ambayo tunaweza kufanya kazi tukazidi sheria au tukaenda out of sheria.
eh,
Sheria inaelekeza kwamba dereva anapokamatwa akiwa ametumia kilevi atawajibishwa kwa kupigwa faini au atapelekwa mahakamani.
mm, Mm.
Na ukiangalia kwa kipindi hichi cha sikukuu, jeshi la polisi hasa kitengo cha usalama barabarani kimeweka nafasi kubwa kwa madereva hasa wanaobeba abiria.
Mm.
Kwa maana ya kwamba magari yote yanayotoka maeneo ya stendi tuna vipima ulevi asubuhi na mapema kabla magari hayajaanza safari, tunawapima wale madereva ulevi, kwa maana ya kwamba kuelewa au kuona kama alitumia kilevi chochote ambacho kinaweza kikamshinda yeye kuifikisha safari yake salama au kuwafikisha aliyowabeba salama.
Mm. Mm. Salama.
Kwa anapokamatwa dereva ametumia kilevi kikubwa zaidi, atawajibishwa kama kilevi kile ni kidogo, lakini hataruhusiwa kuendelea na safari. Lakini pia kama kilevi kile ni kikubwa, itabidi afikishwe mahakamani, na maana hatua zitaenda kuchukuliwa tena kule mahakamani, ili basi kumfanya dereva huyu aelewe ya kwamba hatakiwi kuendesha chombo cha moto akiwa ametumia kilevi.
Okay. Akiwa kilevi.
Ndio.
Okay, kuna jambo la spidi ambayo inatajwa zaidi.
Ndio.
Kwamba unakuta ajali imetokea, wanakuambia chanzo ni spidi, mwendo kasi.
Mwendo kasi. Ni kweli?
Na ukiangalia mwendo kasi tunaona kuna mfumo ambao huwa mnautumia. Hasa naona tu hapa kwa mjini. Sasa hii tunaizuiaje maeneo ambayo ni ruti kubwa? Mfano mtu anatoka hapa anaenda Dar es Salaam
Mfumo kwa maana unazungumzia mfumo upi?
na yani kamera zile
Tuna kamera ambazo zinapima spidi, lakini pia tuna vifaa maalum ambavyo vimefungwa na wahusika ambavyo vinajulikana kama TVS, na vyenyewe vimefungwa kwenye magari ya abiria yote ambavyo vinapima mwendo kasi. Sasa sijajua kipi unachozungumzia.
Hivyo vyote ambavyo mnavitumia ya.
Vyote. Aha. Vifaa hivi vimewekwa kwenye magari. Kwa mfano tukizungumzia kifaa ambacho ni TVS kimewekwa na mamlaka husika ili kumkumbusha dereva pale ambako anataka kuzidi spidi, basi kile kipimo, kile kifaa huwa kinatoa taarifa kumfahamisha kwamba dereva, huko unakotaka kuzidisha spidi hakuruhusiwi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa tunasema watoto wanazaliwa wanatofautiana. Ehe, kuna watoto wanazaliwa wanatofautiana. Tunaweza tukaingia darasani wote, lakini namba moja atapatikana na wa mwisho atapatikana.
Ya, mwisho atapatikana. Mm.
Basi na barabarani pako hivyo. Kuna watu ambao hawahitaji hata kufungiwa vifaa vya kudhibiti mwendo, anajicontrol yeye mwenyewe akiamini kwamba maisha ni ya kwake na aliyowabeba ni dhamana yake.
Mm. Yeye mwenyewe
Kwa hiyo hahitaji kufungiwa kifaa, anajicontrol mwenyewe, na hukuti ana malalamiko na askari, hukuti ana malalamiko na mamlaka husika ambazo zimeweka vipimo vifaa vile.
kifaa. Mm.
Lakini pia kuna hao watoto ambao sasa wanakuwa wa mwisho, wameingia darasani kweli, lakini bado haelewi, hasikii na hathamini maisha.
Mm. Mm.
Sisi tunasema hivyo, hathamini maisha.
Mm.
Kwa sababu angekuwa anathamini asingefanya anachokifanya.
Fanya.
Madereva hawa kweli wapo, lakini sheria imeelekeza anapokutwa na mwendo kasi kwa askari wa usalama barabarani, lakini pia chini ya uongozi mahiri wa afande wetu, Afande Mtafungwa, tunawachukulia hatua. Tunawachukulia hatua, na madereva wengi ambao wanazidisha spidi, sisi tunaenda kupelekana nao mahakamani.
Okay.
Wakapambane na mahakama, wawajibishwe kule, kwa sababu tunasema kifaa umewekewa, kimekualert kabisa kwamba unazidisha, lakini umeendelea kuzidisha.
Mm.
Ina maana wewe sasa ni mjeuri, umeamua tu kufanya kwa makusudi.
Okay.
Basi tunawawajibisha na kuwachukulia hatua. Na kwa hapa Mwanza kwa kweli tuseme hali hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kubwa. Okay. Ujumbe wako mfupi maandishi msikilizaji, unaruhusiwa hapa kuuliza swali lako. Anasema anaitwa Ibrahim, anatokea Mwanza. Pombe izuiliwe ili ajali zipungue barabarani. Anasema yeye kwamba kitu ambacho kitaweza kuzuia ni pombe izuiliwe ili kusudi kupunguza ajali barabarani.
Ajali za barabarani.
Mm.
Sidhani kama ni suluhisho.
Eh.
Mimi kwa umri wangu hapa nilipo sinywi pombe. Kwa hiyo usifikiri kama unalazimishwa kwenda kunywa pombe.
Eh. Eh.
Ile ni maamuzi yako mwenyewe. Yaani ni wewe kuamua kwenda kunywa pombe na sio kulazimishwa kwenda kunywa pombe.
Eh. Kwa hiyo
Vipo vingi ambavyo tulikuwa tunakuwa wakati tunakuwa na unaambiwa hichi hacha, lakini kuna mwingine alienda.
mm.
Kwa hiyo hii ni hali ya mwenyewe mtu mwenyewe kujicontrol. Pombe inaweza ikazuiliwa barabarani isitumike au inaweza isiwekwe. Mtu akaenda kuitafuta mwenyewe na akarudi nayo, na kwenda kumfuatilia mtu mmoja mmoja tu usinywe pombe, usinywe pombe.
Mm. Okay.
Sidhani kama ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ile inatoka moyoni, inatoka ndani, mtu mwenyewe kuamua mimi sihitaji kunywa pombe hasa ninaposhika chombo cha moto.
Mm. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema kwamba kuna, anasema anaitwa Juma, anaitwa Juma Rashidi, anatoka maeneo ya Nyegezi. Anasema kwamba kuna issue ya mabasi ambayo yanaenda masafa, yani mkoani kwa mkoani.
Masafa marefu.
Kuna kile kifaa ambacho mnasema tochi zile, na anasema kwamba huwa gari madereva wao wanakariri kwamba kuna eneo fulani kuna tochi. Sasa anauliza kwamba je, hili eneo la nyuma hili mnatambuaje? Maanake mtu anafika kwenye tochi Kwa namna nilivyomuelewa, unafika kwenye tochi ana spidi inakuwa ya kawaida kama inavyomwelekeza, lakini huku nyuma anakuwa na spidi kubwa zaidi ambayo sometime unakuta baadhi ya abiria wanazozana nao. Sasa hii unatambuaje?
Sasa hiyo na mimi nimeichukua, ina maana Ibrahim amenisaidia kuchukua hiyo ni technique kwamba eneo ambalo kuna spidi sasa anapunguza spidi, anaenda mwendo mzuri, kwa maana ya kwamba tochi isimkamate, ila penye eneo ambalo tochi haliko anaenda kwa spidi kubwa.
Na Lakini eneo la nyuma sasa
Tunasema kwamba tunakuja hapa, ndugu yangu mtangazaji, ili kutoa elimu kwa wananchi, kwa maana kwamba tukiamini elimu hii itusaidie wote, si polisi au si wewe mtangazaji, itusaidie wote, tukiamini kwamba leo mimi naweza nikasafiri kuelekea mkoani, lakini kesho nikasafiri nikawa ni abiria.
Wote ya
Sasa unapogundua dereva anafanya kitendo kama hicho, kwanza kabisa ni kumripoti, mtolee taarifa. Ukimtolea taarifa na sisi tunashukuru, tunaelewa sasa kumbe taarifa hizi zimefika mbali, taarifa hii, elimu hii imewafikia wengi. Kwa maana ya kwamba ni nini? Unaona dereva anafanya kitu ambacho ni tofauti na matakwa ya sheria ya usalama barabarani yanavyomtaka. Wewe kama abiria usiweke dhamana maisha yako, usikubali kuyariski maisha yako eti kwa sababu unamuogopa dereva au unamuogopa abiria aliyo pembeni. Umegundua eneo hili huyu dereva anatupeleka mwendo ambao umezidi, chukua hatua tafadhali, chukua hatua.
Okay.
Tunatoa namba za simu mara nyingi sana, hasa za viongozi wetu wa mikoa. Kwa hiyo ni vyema ukampigia simu, mfahamishe mimi ni abiria kwenye gari fulani, namba hiyo fulani fulani, tukiamini una tiketi halali uliopewa na umeikagua.
Okay.
Mwambie nimetoka Mwanza, nimefika Singida, hali ya usalama si salama kwa sababu dereva anafanya 1 2 3.
1 2 3 ya.
Kwa hiyo ni rahisi kiongozi wetu kucommunicate, kuwasiliana na aliye mbele ili kuchukua hatua.
Okay.
Tafadhali upaze sauti ukiwa abiria ili basi utusaidie. Hatuwezi kuweka kila kipengele kila kipengele askari polisi pale kwa ajili ya kudhibiti mwendo.
Iqra FM.